Mwakilishi wa kina mama katika kaunti ya Kirinyaga Jane Njeri Maina amesema kaunti hiyo ina visa vingi vya dhuluma za kijinsia vinavyotokana na mizozo ya kinyumbani na wakati mwingine kuchangia watu kujitia kitanzi.
Niseme ya kwamba maneno ya mental health na teenage pregnancy na SGBV ni maneno ambayo lazima tuzungumze kama community.
Alikuwa akiongea katika soko la Kagumo alipozindua kampeni ya miezi 3 ya kukabiliana na dhuluma za kijinsia, mimba za mapema miongoni mwa wasichana na masuala ya afya ya akili.
Kama umempenda mtu, unampenda bwana yako, unampenda bibi yako, mpe heshima na ile heshima ambayo anastahili. Maanake ukimpiga, kesho utaenda utoe bibi mwingine wapi?
Alisema kampeni hiyo inalenga shule za sekondari katika kaunti ya Kirinyaga na jamii kwa ujumla. Njeri aliendelea kusema kwamba juhudi za pamoja zinapaswa kufanywa kukabiliana na suala hilo na akatoa wito kwa serikali ya kaunti kuweka vifaa hospitalini kushughulikia wagonjwa wenye matatizo ya afya ya akili.
Wakisikika ya kwamba wamekuja Kirinyaga na hawajafika.
Mwakilishi wa kina mama wa kaunti ya Kisii Doris Aburi alilaani uamuzi wa mahakama ya upeo kukubali usajili wa chama cha mashoga.
Wanapeana hug. Hiyo ni mambo hajaisikika siku ingine. Sasa ukaniambia ati jioni siku moja waende tu kwa nyumba, wafanye nini huko kwa nyumba moja? Those are things we will never accept. And as a people and Christians, the men and women of this country, lazima tutokee, tuchukue bana kama hii, tuseme hapana, tumekataa, and we demand that our culture be respected.
Shughuli hiyo pia ilihudhuriwa na wabunge kadhaa akiwemo mwakilishi wa kina mama wa Embu Njoki Njeru, mwenzake wa Nandi Cynthia Muge, mbunge wa Mathira Eric Wamumbi na baadhi ya wawakilishi wadi wakiongozwa na Kinyua Wangui kutoka wadi ya Mutira.
Pia ukienda kwenye ukurasa wa kibinafsi wa Mheshimiwa Jane Njeri.
Samuel Kilonzo, Undugu TV.